Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Zero Loliondo Farm. Msomaji Mwazi Mwamengo, na kwanza ni habari kwa ufupi. Baada ya taarifa ya habari kusoma kwenu kwa lugha ya Kiswahili, itatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza kama ilivyosomwa kwa Kiswahili. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana David Cameron atakuwa na ziara Afrika mwezi ujao. Ziara yake itahusisha kuelimisha Waafrika namna ya kutumia soko la dunia. Ikiwa Waafrika watatumia soko la dunia, wataepukana na umaskini, alisema. Nairobi. Watu wanne wamekamatwa na jeshi la polisi nchini Kenya kwa ushirikiano na wananchi wa nchi hiyo, watu wanaotuhumiwa kwa majambazi waliovunja kwenye duka moja. Kwa kufuatia ambayo matangazo iliyoandikwa ifuatavyo, shilingi 20,000 zitatolewa kwa kila mmoja atakayetoa taarifa kwa polisi kusaidia kukamatwa kwa wezi waliovunja kwenye duka moja. Habari hii imetolewa na Ali Sheikh wa barabara ya Hospitali Nairobi. Kwa hiyo kwa kufuatia tangazo hilo, watu hao wamekamatwa na kufikishwa mahakamani na kuhukumiwa miaka 4 jela kwa kila mmoja. Lilongwe. Ngono ime-expire ndio maana watu wanakufa leo, alisema waziri wa afya nchini Malawi. Ikiwa vijana wataepukana na ngono, watakuwa na maisha marefu. New York. Rais wa dunia Mheshimiwa Barack Obama ametoa mwito kwa mataifa kuungana na hivyo kuwa taifa moja. Ikiwa mataifa yataungana, kutakuwa na amani ya ulimwengu, alisema. Na kwa kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana David Cameron atakuwa na ziara Afrika mwezi ujao, ziara ambayo itahusisha kuelimisha Waafrika namna ya kutumia soko la dunia. Na watu wanne wamekamatwa nchini Kenya kwa tuhuma za jambazi, watu ambao tayari wamefikishwa mahakamani na kuhukumiwa miaka 4 jela kwa kila mmoja. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari toka Radio Zero Loliondo Farm, kama ilivyosomwa kwenu na Mwazi Mwamengo. Na sasa taarifa ya habari iliyosomwa kwenu vipunde kwa lugha ya Kiswahili inaanza kutafsiriwa sasa kwa lugha ya Kiingereza kama ilivyosomwa kwa Kiswahili. London. The Prime Minister Sir David Cameron will have a visit in Africa next month. His visit will include to train Africans how to use the world market. If Africans will be using the world market, they will stand out from poverty, he said. Nairobi. Four people have been arrested by police army in organization with Kenyan civilian. Those people are seen to be robbers who broke into the shop. According to the notice board announcement, which was written as followed, £400 reward will be paid to any person who can help the police to arrest the thieves who broke into the shop belonging to Ali Sheikh in Hospital Road, Nairobi. So, according to that notice board announcement, those people have been arrested and taken to court and sentenced to 4 years in prison to everyone. Lilongwe. Sexual intercourse has been expired and that's why people are dying nowadays, said the health minister in Malawi. If youths are avoided from sexual intercourse, they will have long life, he said. New York. The world president Sir Barack Obama has announced a new program that all nations to be organized and so to make one nation. If nations will be organized, there will be world peace, he said. And to end the news, here is the main points once again. The Prime Minister Sir David Cameron will have a visit in Africa next month. His visit included to train Africans how to use the world market. And four people have been arrested in Kenya. People are seen to be robbers who broke into the shop. And those people will be taken to court and sentenced to 4 years in prison to everyone. And that is the end of the news. Other news will be heard at 4 p.m. South African times. This is the Radio RSL, the voice of South Africa from Johannesburg. We now come to the end of our transmissions. We shall be in there again on 15 minutes Greenwich GCB South African times. So until then, I say good morning.